Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck ameweza kuishtaki timu ya soka ya Simba Sports Club kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kutokana na madai kwamba anaidai klabu ya soka ya Simba. Unaambiwa story imekaa hivi. Aliyekuwa kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika misimu kadhaa iliyopita, hapo tumeweza kumshuhudia kocha huyu anakwenda kwa jina la Sven Vandenbroeck ameweza kuwapeleka Simba FIFA, na inafahamika kwamba ameweza kuwapeleka FIFA Simba Sports Club kwa madai ya kuwadai kiasi cha shilingi milioni 101 za Kitanzania, ambapo makubaliano hayo yalikuwa ni kama bonus kama akifanikiwa kuipeleka timu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi, vile vile akiwapa timu ya soka ya Simba ubingwa la kombe wa Azam Federation Cup, bila kusahau kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa madai hayo kwamba Sven Vandenbroeck ameona kwamba Simba Sports Club hawajaweza kumpa hela hiyo, lakini kwa upande mwingine aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, kuifikisha timu ya soka ya Simba Sports Club ile hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na kubeba kombe la FA. Sasa Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji ameweza kuishtaki Simba kutokana na Simba kuto kumlipa kiasi cha shilingi milioni 101 za Kitanzania kama bonus ya mshahara wake kama akisaidia timu ya soka Simba Sports Club kufika malengo hayo ambayo walikuwa wamewekea. Na ifahamike raia wa Ubelgiji aliweza kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yeye mwenyewe kutokana na alivyoandika. Basi aliandika kwamba ameondoka Simba kutokana na moja, kuwa karibu na familia yake. Tunafahamu Morocco na Ubelgiji sio mbali kivile kama ilivyokuwa nchini Tanzania, lakini ameweza kuthibitisha ameondoka vile vile kutokana na maslahi. Ifahamike FAR Rabat wameweza kumpa mkwanja mrefu katika kikosi hicho ambacho anakinoa sasa. Lakini kwa upande mwingine Sven Vandenbroeck ameweza kuibuka na madai kwamba anawadai Simba kiasi cha shilingi milioni 101 na tayari ameshapeleka taarifa katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, kama taarifa ambazo zinasema kwamba kocha Sven Vandenbroeck ameweza kuishtaki klabu ya soka ya Simba kutokana na ishu ya kuwadai posho ya shilingi milioni 101 katika klabu hiyo, ambapo posho hiyo ni pamoja na Simba waliweza kumwahidi kwamba kama akifanikiwa kutoa tuzo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Tulishuhudia Sven Vandenbroeck aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa upande mwingine aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufika hatua ya makundi, na hii ilimpa credit kubwa sana na kung'aa, na ndio maana timu kubwa FAR Rabat kutokea nchini Morocco ikaamua kumchukua kocha huyo. Fahamu aliweza kuipeleka Simba hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2020 2021 baada ya kuwatoa Platinum ya Zimbabwe kwa mabao 4-0 katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine aliweza kuifunga Namungo na kutoa kombe lile la Azam Federation Cup katika dimba la kule Arusha. Lakini kwa upande mwingine Sven ameweza kufungua madai kwamba anawadai Simba kiasi cha shilingi milioni 101 kama moja ya hela ambazo aliahidiwa atapewa kama bonus. Lakini kwa upande mwingine tunajua bonus ni kutokana na mabosi wenyewe, aidha watoe ama wasitoe. Lakini kwa upande mwingine yeye ameweza kufungua madai kwa sababu tayari walikuwa wameshaandikishana katika makaratasi. Dondosha maoni yako wewe, unaongelea vipi issue ya kocha Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji kuidai klabu ya soka Simba kiasi cha shilingi milioni 101 kama taarifa ambazo zinaeleza, na ukiangalia kwa sasa ndiyo story ambayo ina trend katika masuala ya michezo. Dondosha maoni yako, asante kwa kuwa nasi, bye bye.